Kishari.
Niambie mleo Meku.
Yaani bwana Kishari, katika maisha unaweza kuwa umekaa zako tu hivi, umekaa zako unawaza, unafikiria, umepata mshahara wako pale.
Embe. Embe.
Unaanza tena kumpigia simu mtoto mtu, unambembeleza na kumbembeleza kutumia maneno yale ya ndani kabisa, yale ya ndani.
Embe.
Eti unambembeleza mtoto tu kweli akale pesa yako kweli?
Wakati huo ukifikiria Meku, mama yako kule anatembelea pale imetoboka kwenye kisigino au kanga yake imechanika upande mmoja.
Ndio. Yaani sio unaona tunafeli wapi?
Hii tabia ni mbaya sana, haki ya Mungu nikikukuta unalia machozi kwa ajili ya mtoto, haki ya Mungu nitakuulia hapo.
Lakini Kishari, yote kwa yote nikueleze, nikwambie kitu Meku.
Embe.
Mimi kuna mtoto mtu ananitesa, nataka nikamfanyie muamala hapa.
Kweli Meku?
Hey.
Meku simekwambia asubuhi la kuondoka kibiriti umenyima hapo.
Wewe achana na mambo Kishari. Swala la kushusha sukari ni kitu kingine eti.
Kweli Meku?
Wewe lazima ushushe sukari, unaishije bila kushusha sukari?
Utakuja kunishukuru baadaye.
Babu, mwagilia moyo babu.
Vizuri. Ye babu. Wewe lazima umwagilie moyo bwana. Moyo unapitia mambo mengi wewe.
Jamani moyo. Ah?
This is never seen before wewe.
Wewe una mke na mtoto.
Mimi na mke na watoto, so ni pori la watoto Meku. Yaani na pori Meku. Mguni mweusi unafikiria nyoka ametoka kutamia mayai.
Moyo unapitia mambo mengi sana.
Akitaka kuwafungulia garage awaweke sehemu moja, mko tayari?
Tutashukuru sana Meku, tutampigia magoti tumuombe kwa Mungu maisha marefu sana.
Ah?
Haki ya Mungu Meku.
This is never seen before.
Never ever seen before. Oh moyo moyo moyo. Oh moyo moyo moyo. Nimetuma nauli na kutoa fiki. Moyo kana nimekapenda kadete na kahonga kanitaki.
Moyo kana uburuta. Moyo kana uburuta.
Kwa nini niutese moyo tunaishi?
Tunaishi mara moja.
Ngoja niupoze moyo umechoka vioja.
Choka vioja.
Mwagilie moyo babu.
Moyo babu.
Sasa wewe.
Yes, I karibu sana kwenye Ayo TV Entertainment. Mimi naitwa Vido Vidox na leo tuko na Kishari pamoja na Mleu. Tumetoka soko kule kaskazini umekuja mjini Dar es Salaam bana. Kizuri ni kwamba umeshafika hadi Kariakoo. Sasa unajua ulifuata nini Kariakoo au umekuja kufanya nini mjini? Hawajaja kuuza sura. Unajua wametumwa hela, mmoja ni Mkibosho, huyu mwingine ana asili ya Kichaga lakini pia ana asili ya kule Ulaya. Unajua Ulaya anasema ni nini? Karibu sana, mimi naitwa Vidox, wanangu ni hapa. Wazee wangu karibuni sana.
Asante sana mkuu.
Mko vizuri?
Yeah, tuko
Hatuko poa sana.
Babu, mwagilia moyo babu.
vizuri. Ye babu. Wewe lazima umwagilie moyo bwana. Moyo unapitia mambo mengi wewe.
Jamani moyo. Ah?
This is never seen before wewe. Hey babu.
Imewapeleka sana mjini hiyo kitu. Mliwaza nini? Kwa nini mliona moyo unastahili pombe?
Yeah.
Yaani babu, hiyo kitu ilikuwa ni balaa babu. Ndugu yangu hapa tulikutana naye pamoja, yani tulikuwa naye pamoja tukakutana na mzozo mmoja.
Mm. Yeah.
Babu, mimi naona aibu, hebu mwambie ilivyokuwa babu.
We bwana bwana bwana. Siku hiyo bwana tulipata kisa kimoja hivi babu.
Babu.
Unajua sisi professional, sisi ni mafundi wa magari ya tuwazi. Yes, kuna mshikaji mmoja tulimtengenezea gari yake. Sasa unajua sisi mara nyingi tunakuwa na utaratibu wetu. Tunaweza tukalipana hela kwenye viwanja hivyo.
Mm.
Basi mshikaji akamwambia bwana, mkimaliza hii kazi mtanikuta kiwanja fulani hivi afu nitawalipa.
Mm. Mhm.
Sasa wakati tunaenda, wakati tumaliza kazi, kwa sababu mshikaji ana gari nyingi nyingi tu.
Mm. Mm.
Wakati tumaliza kazi tukawa tumemaliza kazi yake ya gari nini na nini. Kuna mshikaji akaichukua.
Mm.
Basi tukasema ngoja tutamkuta sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo tulipotoka mida mchana mchana hivi saa 8 8 inaenda hivi. Tukafika hicho kiwanja sasa tukakaa. Tukasema ngoja tule vitu hapa.
Okay.
Si uhakika wa pesa upo mzee.
Mm-hmm.
Tukala vitu pale. Sasa bana, kumbe mshikaji alipata transfer, alienda Ngorongoro.
Okay.
Yes. Na wakati alienda Ngorongoro alitupigia simu zetu kwa kuwa tupatikani.
Mm.
Lakini tayari asubuhi tulikuwa tumepeana appointment kwamba tutakutana sehemu fulani kwa ajili ya tukishamaliza kazi kwa ajili ya malipo.
Mm. Mm.
Sasa cha kutokea ni kwamba mshikaji alitafuta kwa tupatikani, kwa hiyo tukawa tuna taarifa kwamba mshikaji yeye amesafiri.
Mhm.
Tumefika pale tumepiga gapi, naambia mshikaji wewe mpigie jamaa mwambie tuko hapa muda mrefu tunataka tuondoke. Kupiga simu hapatikani. Mimi kumpigia hapatikani. Kaambia sasa ndugu yangu mbona kamzozo hiki. Baada ya dakika 15 mshikaji akarudi. Oya vipi jamani? Tukamwambia fresh. Tukamwambia sisi tuko hapa tunakusubiria muda mrefu sana. Kaambia sasa mimi sipo, nimepata transfer, nipo Ngorongoro na nilipiga simu zenu sana asubuhi, hamkawa mpatikani ili niwa inform. Nikamwambia ndugu yangu sasa inakuaje?
Mhm.
Tukamwambia mimi ngoja tukupigia.
Mm.
Pale tumeshatumia karibu 70,000.
Hey.
Alafu sasa mfukoni mimi nilikuwa na shilingi 1000. Tulikuwa na, yani mfukoni mimi nilikuwa na 1500.
Mm.
Mshikaji wangu ndo ana kabisa.
Mhm.
Kabisa sasa ndugu yangu ukisikia kuvuliwa nguo ndo huku. Ukisikia mtu mzima kuumbuka mjini ndo hapa.
Mm.
Hatujamaliza mhudumu hapa. Bana bili yenu hii hapa. Shilingi ngapi? 70,000.
Mhm.
Tukamwambia sisi inabidi tuwe wazi. Tukamwambia bana dada, kuna mtu alituambia tuje hapa lakini kuna mambo fulani yamejitokeza tokeza hapa na pale. Tunaacha simu zetu kama rahani alafu tutarudi. Akakataa kabisa. Akamwambia sitaki, kama simu zenu ni mbovu mimi nitajuaje? Mimi nataka hela yangu. Akamwambia ndugu yangu sasa hii imeshakuwa balaa hii.
Kamzozo ndo kamzozo kweli kweli. Bahati nzuri meneja akaja. Meneja kutuona pale akasema, "Ah, ZULI Comedy Kishari na Mleu, ni vipi menku? Mko hapa mnamwagilia moyo." Tukamwambia tupo hapa tuna jambo letu. Akasema kuna shida gani? Tukamwambia Semeku, hapa tunaumbuka. Tunaumbuka kwa sababu kuna mtu anatuambia tutumie vitu hapa alafu haonekani. Mhudumu akasema anawadai, akamwambia haina shida. Akamwambia sasa kwanza mlikuwa natafuta nifanyie tangazo hili baa yangu hapa, bora mmekuja wenyewe. Huko rohoni nikasema mambo si ndo haya sasa.
Wewe moyo tulia.
Nikamwambia hey, tuongee basi. Akamwambia tuongee kwa pembeni hapa. Tukaongea pale basi, mshikaji akaklele bili, akatulipa hela kidogo, tukamfanyia kazi yake. Sasa wakati tunatoka pale nikamwambia ndugu yangu, nikamwambia leo tungeumbuka ndugu yangu. Kama sio bwana ametokea hapa, sasa cha kufanya tutafute sehemu
Tumwagilie moyo.
Tumwagilie moyo.
tumwagilie humo.
Bwana, ndo mkapiga pale babu. Moyo.
Sasa story sasa ya Babu, kwa nini clip ilitembea mtandaoni? Baada ya ile tukio kuisha ikapita kama wiki. Basi watu wanaotufuatilia mtandaoni wanajua tulianza na style ya Kichaga. Ikatrend sana na tunashukuru Mungu watu walipokea. Sasa tukasema ngoja tu switch kwa sababu unajua watu wana tabia ya kuchoka ladha. Yes, tukasema ngoja tu switch sasa tuje kwa style nyingine ya Babu. Wakati tunapiga sasa Babu, nakumbuka siku tumeenda kuna location chetu, kuna kishamba chetu fulani hivi kina mahindi mahindi. Tukafika pale tukasema ngoja tupige zetu clip hapa. Sasa unajua tuna tabia ya kutesti kamera zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunatest tu kamera, tukaanza kuongea, namwambia mshikaji wangu hapa, namwambia Babu, tumeshika glasi. Tulikuwa tumeweka kinywaji. Namwambia Babu, unajua nini Babu? Maisha kikuvuka kidogo Babu, unamwagilia moyo. Mshikaji wangu naye akajibu.
Akaitikia.
Akaitikia. Wakati anaitikia nikamwambia Babu, moyo unapitia mambo mengi sana bwana. Moyo unaweza kupenda mtoto wa mtu akauburuta moyo wako pale Babu. We mwagilia moyo bwana. Unaweza kuwa umetoka kazini pale Babu, kazini kumpata stress za kutosha Babu, unaenda sehemu unavuta kiti, unavuta kinywaji chako pale Babu, kama ni cha moto ama ni cha baridi, moyo unafurahia. Sasa tulipomaliza pale nikamwambia mwanangu, kamera iko sawa, tupige clip. Tukapiga clip hiyo ambayo tulikuwa tunafanya, tukapost. Sasa sikio tumekaa hivi, nikaa napitia pitia ile clip, nikamwambia mwanangu, mbona kama hii ni clip? Akaniambia hey, ni clip hii. Wewe ulikuwa unaidharau tu. Nikamwambia hii ni clip anyway, ngoja tuiposti tuone. Maana sisi tuna tabia ya kuanza kuposti kwenye magrupu ya WhatsApp kabla ya kwenye Instagram au TikTok.
Instagram yenu.
Basi nikaa nimepost kwenye Instagram pale, kwenye nani, kwenye WhatsApp magrupu na nini. Kuangalia hivi mbona watu shangu wanafurahia, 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 wanafurahia. Nikamwambia mwanangu, clip naona kama watu wameielewa. Tuipandishe IG, tukaipandisha IG, na yeye akaipandisha TikTok. Kuangalia IG naona watu wamefurahia, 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 wamefurahia. Mzee, baada ya wiki moja ile clip ikawa trend kwenye TikTok. Baada ya wiki nyingine inafuata huko Twitter viongozi wanaishia vibaya mno. Kumbe bana kuja kuchunguza vizuri, kumbe ni kweli bana. Moyo unapitia mambo mengi sana.
Kabisa. Na mmegundua hilo, safi sana. Ni ubunifu mzuri na umewafanya Lois, mnaona mna trend, maisha yanaendelea, si ndio?
Yes.
Nyinyi mmekaa kwa muda gani wawili?
Sisi tumekaa kwa muda wa miaka 11.
Safi.
Yeah.
Na mlifahamiana kwenye shughuli gani?
Kwa shughuli zetu hizi za ufundi. Huyu bwana yeye alikuwa anafanya kazi Moshi. Yeah, alikuwa anafanya kazi Moshi na mimi nilikuwa nafanya kazi Arusha. Sasa huku nilipokuwa nafanya kazi, aina ya kazi anayofanya huyu mtu alikuwa anafanya kazi hiyo sehemu ninayofanya mimi, aliondoka, alikorofishana na bosi.
Okay.
Kwa sasa alikuwa peke yake. Kwa hiyo akatafuta mtu ambaye wanakuwa yani mtu ambaye anafanya kazi kama ya huyu bwana. Akaambia kuna mtu mmoja bwana anaitwa Zuberi bwana yuko Moshi nini nini, jamaa mmoja safi sana. Kafanyika connection pale, jamaa akapata kazi.
Okay.
Akabadilisha mazingira nini, sasa akawa amehamia huko Arusha. Nakumbuka siku amekuja akakabidhiwa mtu ambaye atakuwa anamuongoza kwenye hicho kitengo chao, bana ukitaka kitu chochote bana muone fulani pale. Kwa hiyo sasa akawa yule jamaa ambaye amekabidhiwa huyu akawa kama yuko busy fulani hivi, kama anamkatia fulani hivi. Jamaa akaachana naye, akawa ananifuata mimi, sasa mwanangu toilet ni wapi? Naambia ni pale. Ase nataka si square nitapata wapi? Naambia square, chukua hapo mwanangu. Sasa akaona mbona mshikaji wangu kama ananikea fulani hivi.
Nyamwezi yani tumeivana.
Yeah. Kabisa yani. Sasa ikafikia muda, ukifikia muda wa lunch tunakaa na mshikaji wangu tunapiga story nyingi nyingi. Sasa tukajikuta maisha yangu mimi 97% na ya kwake yanafanana. Yaani akinipigia story zake na za kwangu zinaendana yani. Da, tukajikuta pale tunaivana kinoma, tukawa kama ndugu yani mpaka sasa hivi. Hivyo.
Safi sana. Na mmekuwa mkiishi nyumba moja ama ni kila mtu anakaa kwake?
Ani kila mtu anakaa kwake, lakini muda mwingi sana tuko pamoja. Yaani muda wote yani tuko pamoja from asubuhi up to jioni.
Okay. Mna familia?
Of course.
Okay. Wewe una mke na mtoto?
Yeah. Mimi na mke na watoto, so ni pori la watoto mimi. Yaani na pori mimi. Yaani tumekuja kujaza dunia msa. Ni pori.
Na wewe?
Yeah, sisi mimi nimeoa na mke na miaka kama 11 sasa hivi.
Okay. Okay.
Toka nimeoa, yes.
Garage hiyo ni kitengo gani?
Yaani mimi gereji niko, yani sisi tuko full.
Gari nzima mnaifumua.
Tunaifumua, tunaikata, tunatengeneza bodi, inaenda porini, inachukua wageni.
Full package. Tunakata chassis, tunaiunga vizuri, tunaunga proper shaft, mambo yanakuwa sawa.
Kwa watu ambao wameangalia Royal Tour ya Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, ile gari ambayo alikuwa ana drive ile ya kitalii, alikuwa anaitandika gia vibaya mno. Yes.
Ile gari sisi ndo tumetengeneza bodi.
Zile ndo kazi zetu sasa.
Safi.
Yaani kampuni ambayo imetengeneza ile gari tulifanya kazi.
Safi sana.
Ndo kampuni ambayo huyu alinikuta hapo.
Safi sana.
Yeah.
Sasa hivi bado mpo kwenye hiyo kampuni au mmefungua ya kwenu?
Sasa hivi sisi ni wazee wa simu moja. Simu ikiita fresh.
Tunasemaga Waswahili wanasema eat and run. Yaani sasa hivi ni tumejiajiri wenyewe. Mtu akitupigia simu labda kuna kazi sehemu fulani, tunaenda hivyo. Kwa hiyo tunapambana na ufundi, tunapambana na sanaa. Unajua katika maisha unachekesha, umeelewa? Huku na huku, mwisho wa
Safi sana.
Yeah.
siku mmoja anaweza kajibu alafu kaacha nyingine.
Of course.
Yes.
Ni watu mlipita shule kwenye mambo ya garage au ni ile Street Fighter tu, yani umepambana kitaani bana ukajua garage?
Yaani kiukweli kabisa sisi hii kazi si hatujisomea, tumefundishwa na Makalasinga.
Okay.
Yeah.
Yes.
Makalasinga ni wakina nani?
Makalasinga ni jamii ya watu wa India fulani wanafungaga vilemba kichwani. Yaani wale majamaa wako kama Wajerumani yani. Yaani ukimkuta Mkalasinga anajua kazi na anajua kazi kweli. Of course.
Safi sana.
Yaani kifupi ni kwamba sisi kazi tumefundishwa na Wahindi.
Okay.
Yeah.
Yes, Wahindi wametufundisha kazi, na unajua bwana, uzuri ni kwamba tunawashukuru sana kwa sababu unajua ukifanya kazi kwa Wahindi bro, Muhindi akufundisha kazi yake utakuwa fundi mzuri sana.
Kabisa.
Nice.
Yeah, kwa hiyo wametufundisha, tunajivunia, yani tunawashukuru.
Okay.
Yeah.
Yes.
Kwa kipindi chote ambacho mmekuwa pamoja sasa hivi nyinyi ni macomedians, ndio?
Of course.
Yes.
Kwa nini mjatamani kufungua ofisi yenu ambayo mtaendelea kufanya shughuli zenu sasa? Au bado mnajichanga?
Of course kila kitu ni mipango, na ni mipango ambayo tupo nayo. Bado tuko katika harakati hizo za kufanya hivyo. Naamini Mwenyezi Mungu atakapoweka mkono wake basi inshallah tutafungua.
Amina.
Huyu ni Mchaga.
Yeah.
Yes.
Wewe mamako ndo Mchaga.
Yes, mimi mamangu ndo Mchaga, babangu alikuwa ni Mpogoro, ameshafariki. Mwenyezi Mungu amrehemu, amlaze mahali pema peponi.
Lakini Uchagani ndo ushawe hivyo, si ndo nyumbani kule?
Of course mimi nimezaliwa Kilimanjaro, nimekulia Kilimanjaro, nimesoma Kilimanjaro, lakini baba zangu wadogo ni Wapogoro. Yes, Wachaga mimi ni wajomba zangu kabisa. Ndio maana mambo mengi ya Kichaga ambayo tukiwa tukiyazungumzia, tunazungumzia in deeply kwa sababu mimi nimezaliwa kule, nimekulia kule, nimesoma kule.
Ni ya kwenu.
Yes.
Mmepata madili najua toka mmeanza kufanya hii mwaka juzi, sijui mwaka gani ile, mna madili mengi.
Yeah.
Dili gani mnalikumbuka sana? Yaani ile mmepiga mkasema hey, ni kitu tunafanya hii mbona kama inatusua kuliko hata mambo ya kuchomelea chomelea madudu ya kutengeneza tengeneza magari.
Dili ambalo bana sisi tulijivunia sana na ndio kitu ambacho kilifanya kumbe kilichotufanya sisi tukasema kumbe tunaweza tukafanya kitu tukawa serious cha kuchekesha chekesha watu tukapata benefit fulani hivi. Nakumbuka clip ya kwanza kuitoa ambayo tulikuwa tunazungumzia Wachaga, ambayo clip ili trend sana, ambayo ilikuwa inasema wale wote wanaokuja katika siku hii ya mwaka 2020 kwenda 2021 ya kuhitimisha hapo Chakani, tunaomba mazingatio haya yazingatiwe.
Sana.
Kwa makini mno.
Hauruhusiwi kuja na gari chini ya milioni 10. Haki ya Mungu sikanyage hii ardhi.
Au kama gari yako ni chini ya milioni 10, akisha materena kashata. Kama hayana kashata, gari kipita hapo utafikiria ni chato tambapo asubuhi hatutaki.
Na kitu kingine, mnatujia na magari yenu ambayo yametoboka exhaust.
Embe.
Gari kipita barabarani inalia kama mashine ya kusaga. Hiyo haitakiwi.
Hiyo hatutaki. Au kama umekuja hapa na bodaboda, haki ya Mungu utakalia kwenye kiti, utakaa kwenye tofali
Na utakula kwenye sahani ya plastiki, utakula kwenye sahani kwenye jani la mgomba.
Utakulia kwenye jani la mkoma.
Na sasa tunajadili mambo yetu hapa Uchakani ya maendeleo, unatakiwa kule Mengeleni au kule kwenye Masale.
Yeah. Sasa wewe tukakuta umekaa kwenye kiti meku, tutakuamsha hapo tuweke hapo ndoo ya mbege.
Yes, ni clip
Kwanza hii style unapiga ni kupige. Ni ilitokana na nini? Ni mnaambiana ama ni inakuja tu?
Hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu peke yake.
Kabisa.
Kwa sababu wakati huyu anafanya kitu chake, yani wakati anazungumza, unajikuta brain yako tayari imesha sense kitu.
Wewe unawaza kitu.
Kwa akimaliza tu unapokea.
Oh.
Yes, na mara nyingi watu wengi walikuwa wakituuliza pia hivyo kwamba inakuwaje mnaandika mnafanya nini, lakini sisi hatujai kuandika hata siku moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na uzuri ni kwamba bana sisi ni real comedian. Yes, yani
Ni kitu ambacho kiko kwenye damu.
Yes, ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Kwa sababu maisha yetu yote ni comedy. Hatujai kukasirika, hatujai kugombana, tukamjua tunacheka. Yaani sisi wenyewe tunachekeshana anga sasa.
Yeah.
Yaani tukiwa tumekaa tupiga story tunacheka vibaya mno.
Wake zenu vipi?
Wanafurahia sana.
Ni washikaji pia?
Yes, ni mtu na show. Yaani mke wangu na mke wake huyu ni mtu na shoga yake. Yeah.
Umepiga shong.
Ni mtu na show.
Ya bana, mmekuja Dar.
Yeah.
Ni mara yenu ngapi kuja Dar?
Hii of course ni mara ya pili.
Mara ya kwanza mlikuja mkafanyaje?
Yes, nakumbuka uliniuliza kwamba ni shughuli gani ambayo ilituleta. Yes, sasa baada ya kufanya ile clip ilivyoenda trend sana. Kuna baadhi ya wadau walitutafuta kwa ajili ya kuja kuwafanyia matangazo Dar es Salaam.
Okay.
Nakumbuka siku tulienjoy sana kwa sababu tulifika kwa mara ya kwanza, unaitwa, unachukuliwa lodge, unaamka, unakula vizuri, unafuatwa na gari mpaka sehemu ulipo, unapelekwa, unaenda, unafanya nini. Ase tulienjoy sana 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 sana.
Safi sana.
Yes.
Na baada ya hapo ndo mkalipo kama kiasi gani ambacho mtu kisahau?
Kwa kweli tulipa hela nzuri, hatuwezi kuitaja, lakini kwa kweli tulipa hela nzuri ambayo tulikaa mahali tukasema kweli wasanii wanakula hela. Wasanii wanapata pesa.
Na ni matangazo tu ndo mnafanya. Yaani mkiachilia comedy zenu kuna namna nyingine zinawalipa tofauti na kuchukuliwa matangazo na nini?
Hapana.
Bado.
Ni matangazo peke yake.
Ni matangazo peke yake bado. Labda Mwenyezi Mungu atakapojalia basi kufungua njia kubwa zaidi, tunategemea kupata dili kubwa zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini
Mna management?
bado hatujapata.
Okay. Kwa mko nyinyi kama nyinyi tu.
Hatujapata management yote. Ndio.
Tupo sisi, lakini pia kuna watu ambao wanatusupport, kuna Brother Bugabo Entertainment.
Kuna brother mwingine anaitwa Toby.
Yes, yes, ni watu ambao wanatusupport.
Yeah.
Tukiwa na shida moja mbili tatu, hata tunapokuja Dar es Salaam hivi wanatusupport. Kuna kitu chetu ambacho tumekuja nacho tutakwambia hapa. Wao wamesupport kwa asilimia nyingi sana.
Asilimia kubwa sana wameplay part hiyo.
Yes, Bugabo Entertainment, kaka yetu mkubwa sana.
Yeah.
Safi.
Appreciate, yes.
Mliniambia tupo Kariakoo. Hawajaingiza mjini.
Yes, hapana. Unajua nikwambie kitu.
Wakaona oh, toa moshi moshi wa shamba shamba, ngoja toshe.
Hapana, afu uzuri, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tunamshukuru Mungu. Kila anayetuona sisi, hata kama ni anataka kutapeli, akituona watu wanafurahi.
Anafurahi mwenyewe.
Bana sio wazee nimefurahi nimewaona. Bana nimefurahi nimewaona. Kwa hiyo hata wale ambao wanakuja na kusema unataka kutapeli, yaani mtu akikuona tu anafurahi, yaani ana ile happy. Hasa mwanangu nimekuona, njoo tupige picha.
Alafu unahisi sio rahisi akitembea kila mtu peke yake kujulikana. Mkitembea wote ndio inakuwa rahisi kujulikana.
Sana.
Of course.
Yaani tukitembea hivi akionekana mmoja tunasema I say huyu jamaa huyu mwenzake yupo. Yes.
Safi. Kuna jambo limewaleta kubwa mjini ndio alikuwa mnaniambia na huko lishaanza kusambaa, mwagilia moyo.
Yes.
Yes. Ni kwa sababu ya ile clip ndio ikapeleka mkatoe wimbo.
Yes, tulikaa tukafikiria kwamba tumefanya clip ya Mwagilia Moyo imeenda viral sana. Lakini tukakaa pia tukachekecha kwa sababu mimi pia niliwahi kuimba. Yes, niliwahi kuimba. Sasa kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Donny Classic. Yeye ni anaimba, ni mwanamuziki.
Yeah.
Yes. Huyu mshikaji ambaye ameimba chorus alikuja akatuambia, sasa wazee, hii staili ya Mwagilia Moyo mbona kama sasa tukafanya nyimbo na ikaenda.
Yeah.
Nikamwambia okay, tufanye. Yeye akaingia studio akafanya sample akatutumia. Alivyotumia mimi na ndugu yangu tukakaa tukafikiria tukasema yes, tunaweza tukafanya jambo. Tukatunga kwa sababu tunzi tumetunga wote. Yes, kila mtu alitunga verse zake. Yes, tukatunga verse, chorus, tukashirikiana kidogo hivyo hivyo. Mwisho wa siku ngoma ikaja. Tukaenda studio tukarekodi. Tulivyorekodi nyimbo, Bugabo akaisikiliza.
Okay.
Alisikiliza kwanza, alisikiliza ikiwa demo. Baadaye akasema mbona nyimbo inaenda hii? Hii nyimbo ifanyeni mixing vizuri, alafu tuifanyie video. Ile ngoma ikatumwa Dar es Salaam. Ikafanyiwa mixing na producer mmoja anaitwa Choda. Akaifanyia mixing pale, akafanyia mastering, then ikaturudia. Tukawa tukisikiliza, tunaenjoy kinoma noma. Sasa Bro Bugabo akatuingiza tena location. Akatuingiza tena location, tukapiga kideo. Akatupigisha mpaka kodi. Yeah, tukapiga kideo pale fresh.
Na kilichotufanya sasa sisi tukafanya video hiyo nyimbo kwa haraka na kutaka kuirelease.
Yeah.
Ni siku tu tulifika mahali tukakuta watu wanasema mwagilia moyo, mwagilia moyo. Tulienda kwenye baa moja hivi tulienda. Mwagilia moyo, watu wakaja wakatuzunguka sana, wakafurahia nini.
Yeah.
Basi wakati wanasema mwagilia moyo, mimi namwambia mshikaji wangu nikasema jamaa anasema mwagilia moyo. Huku Ron nasema hawajui kwamba tuna nyimbo yao. Nikamfuata DJ pale nikamnongoneza. Nikamwambia bana DJ sikiliza. Tuna ngoma tunayo hapa lakini hatutakuachia. Nataka tu play. Wale washikaji wametufurahia sana hapa. Sasa nataka tuambie kwamba pia tuna ngoma. Basi DJ alipofika pale akaitupia. DJ naye kuisikiliza tu hivi akasema mwanangu ngoma kali.
Ameipiga verse ya kwanza inaenda kwenye chorus, kiitikio mwagilia moyo. Wale jamaa pale waliweka mikono juu. Sasa kilichofanya tujue ni sisi ni kwa sababu kule kuna tulipiga zile za kwetu sasa mwagilia moyo. Kwa watu walivyosikia ile maudhui kule, wakasema mbona kama ni wenyewe hawa. Watu wakacelebrate pale sana na ile nyimbo ilirudiwa zaidi ya mara 10.
Safi.
Pale tukapata nguvu sasa, tukasema yes, tukafanye video sasa. Alafu ngoma tuende nayo mjini.
Yes.
Safi sana.
Tukaenda tukafanya video, tunamshukuru Bugabo Entertainment ametusupport kwa 90% kwenye hiyo video.
Very nice.
Yeah.
Yes.
Hongereni sana. Movement fulani Mungu tu ndo anasababisha.
Kabisa.
Amina sana.
Kabisa bro.
Unaweza ukawa hujatoboa kwenye miaka yako utotoni ukaja ukatoboa uzeeni huko.
Na haikatai.
Umeona eh?
Yeah.
Yeah.
Mnajiona wapi?
Sisi tunamuomba Mungu na kwa sababu tunaamini mpaka hapa tulipofika ni kudra zake Mwenyezi Mungu, na tumekuwa tukimuomba kila siku. Tunatamani tufike mbali sana na tunamuomba Mungu tufike mbali. Wanaotaka kutusupport waje, wameona kipaji hicho, tunachekesha lakini pia tuna uwezo wa kuimba. Waje watusupport tufike kule tunapotaka kufika.
Safi sana.
Yes.
Na mtaendelea na mziki sasa. Yaani mziki utakuwa ni sehemu ama ni vichekesho vingi ndo mziki kidogo, ama mziki ndo utakuwa sehemu kubwa?
Yaani hapo ni kazi endelevu Meku.
Hapo tunasema 50 to 50. Alafu sasa ukiachana hii ngoma, kuna ngoma ambayo ipo ndio ilitakiwa itoke.
Yeah. Hii kai overtake.
Hii ikafuata, kuna ngoma moja ipo.
Yaani babu hiyo ni never seen before.
Eh?
Hiyo ni hatari sana bro.
Yeah.
Never seen before.
Hiyo ni never seen before.
Never seen before.
Hatari.
Hii ni ngoma moja kali vibaya mno.
Okay.
Yes.
Na natamani kidogo hebu tuwape kionjo, watazamaji wanaotutazama sasa hivi
Yeah.
Sawa.
waweze kusikia waone ni kitu gani mnamaanisha.
Okay.
Tutasaidia na nyie kuimba kidogo ili wapate hicho kitu.
Sawa.
Sasa.
Choda.
We.
Moyo wangu unapitia mengi, kuna wakati napata simanzi, kuna wakati napata kaganzi, kuna wakati nateswa na penzi.
We moyo wewe.
Ya nini nijikute ICU, madokta wamekaa macho juu, na ndugu waniwaze mimi tu.
Mimi. Mimi.
Mwagilia moyo mama.
Ya nini nijikute ICU, madokta wamekaa macho juu, na ndugu waniwaze mimi tu. Mwagilia moyo, hakuna gari linauzwa 100,000. Mwagilia moyo, hakuna nyumba inauzwa buku jero.
Wewe. Gasi gas. Moyo ni upe nafasi.
Moyo ni upe nafasi, maana ushasinya kwa mawazo.
Maana
Sitaki ni ugasi gas. Napitia mambo mengi sana bwana.
sitaki ni ugasi gas.
We moyo.
Moyo ni upe nafasi, maana ushasinya kwa mawazo.
Maana ushasinya kwa mawazo.
Waitaleta tulivyo, rumba lishanoga hivyo hivyo. Waitaleta tulivyo, rumba lishanoga hivyo hivyo.
Tunamwagilia
Moyo tunamwagilia moyo, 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 tunamwagilia moyo.
moyo,
Oh moyo moyo moyo, oh moyo moyo moyo,
oh moyo moyo moyo, oh moyo moyo moyo, oh moyo moyo moyo.
We. We.
Mashida ni mingi na pesa hazitoshi.
maisha ni mingi na pesa hazitoshi.
Mwagilia moyo.
Napenda kadenti na dharau ni nyingi. Napata kabuku na mipango ni laki.
Wapi Ayo TV?
Mr. Thomas Babu.
Hatari sana.
Oh moyo moyo moyo.
Hey.
Oh moyo moyo moyo. Oh moyo moyo moyo. Oh moyo moyo moyo. Nimetuma nauli na kutoa fiki.
Moyo kana uburuta,
Nimekapenda kadeti na kaonga kanitaki.
moyo kana uburuta,
Kwa nini niutese moyo tunaishi?
tunaishi mara moja,
Ngoja niupoze moyo umechoka vioja.
choka vioja, moyo babu.
Mwagilia moyo babu style.
Hatari sana, hatari sana. Wewe ambao unatamani kuangalia vizuri zaidi, ukiingia kwenye YouTube channel yao utaiona. Inaitwaje YouTube channel yenu?
YouTube inaitwa ZULI Comedy.
ZULI Comedy.
Yes, wakiingia pale katika ZULI Comedy, video ipo pale. Yes.
Okay, safi sana. Yaani nimependa mna sio waimbaji ila mmeimba na kimeimbika. Uongo?
Of course, yes.
Very nice. Very nice. Safari yenu nzuri.
Amina sana.
Natamani muambie mnawaahidi nini mashabiki zenu?
Mashabiki zetu kwanza tuwaahidi kitu kimoja. Wale ambao wametufollow kwa ajili ya comedy, tunawaambia kwamba comedy ipo pale pale. Na wale wanaopenda mziki pia, mziki tutaendelea nao, tutawaacha. Hii kitu tumegawanya 50 to 50. Comedy 50, mziki 50.
Kitu tu kitu.
Yeah.
Yeah.
Safi sana.
Yes.
Yes.
Nice. Mna lolote la kusema?
Tunaomba watu waendelee kutusupport, watufollow katika page yetu ya Instagram Zuli_comedy, lakini pia TikTok tunapatikana kwa jina la ZULI Comedy 4. Kwenye YouTube watufollow ZULI Comedy, ukifika pale una subscribe channel yetu kwa ajili ya yes, kwa ajili ya vitu vizuri zaidi.
Wanaendelea kula bata.
Na tena tuwaambie kuna kitu fulani tutakiangusha pale YouTube muda si mrefu.
Of course. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Kipo kwenye preparation. Watu waandae mbavu. Yes.
Wande mbavu nene.
Mimi natamani wawasikie kidogo mkipiga comedy. Mmewaimbia? Hebu wapenda comedy kidogo wawasikie.
Yeah.
Eh?
Kishari.
Niambie mzee umeku.
Yaani bwana Kishari katika maisha.
Embe.
Unaweza kuwa umekaa zako tu hivi, umekaa zako unawaza, unafikiria, umepata mshahara wako pale.
Embe.
Unaanza tena kumpigia simu mtoto mtu, unambembeleza na kumbembeleza kutumia maneno yale ya ndani kabisa, yale ya ndani.
Embe.
Eti unambembeleza mtoto tu kweli akale pesa yako kweli.
Wakati huo ukifikiria Meku, mama yako kule anatembelea pale imetoboka kwenye kisigino au kanga yake imechanika upande mmoja.
Ndio. Yaani sio unaona tunafeli wapi.
Hii tabia ni mbaya sana, haki ya Mungu nikikukuta unalia machozi kwa ajili ya mtoto, haki ya Mungu nitakuulia hapo.
Lakini Kishari yote kwa yote nikueleze, nikwambie kitu Meku.
Embe.
Mimi kuna mtoto mtu ananitesa, nataka niende nikamfanyie muamala hapa.
Kweli Meku?
Hey.
Meku simekwambia asubuhi la kuna kibiriti umenyima hapo.
Wewe achana na mambo Kishari. Swala la kushusha sukari ni kitu kingine eti.
Kweli Meku?
Wewe lazima ushushe sukari, unaishije bila kushusha sukari?
Utakuja kunishukuru baadaye.
Wewe Thomas wewe.
Eh, babu.
Sikiza Mr. Thomas bwana.
Just tell me babu.
Wewe niambie bwana kitu gani ambao mpenzi wako akikufanyia bwana unafurahia wewe?
We, kwanza kiocheka babu. Ukute pale kuna dimples kidogo pale. We.
Mimi bwana kitu ambacho nachopenda bwana mpenzi wangu nifanyie babu.
Eh, babu.
Haja niletea habari za mtaani alafu tuanze kumsema jirani yetu mmoja babu wewe. Huyu jirani yetu bwana anakuaga na kelele alafu ana vidole kama vichwa vya kobe bwana.
Sikiza babu.
Sawa.
Hiyo Jumapili tukikaa na mke wangu mahali hivi babu.
Sawa.
Tunakuta mwenye nyumba yuko na mke wake ndani, wamekatakata kabichi wameweka kwenye ungo hapo nje.
Sawa.
Tunamwaga mchanga kwenye kabichi, tutakuja kujifungia ndani. Mke wake anapigwa baadaye.
Wewe sikiza bwana. Mimi naweza kaa nimekaa zangu pale bwana, kuna jirani yetu mmoja kwa na kelele.
Eh, babu. Eh, babu.
Hajifai tu yuko ndani anapika zake vizuri chakula cha nazi pale babu.
Eti Jani.
Akivisha kaenda dukani babu, naingia hapo nadokoa nyama.
Jani, jeki kukwama kwenye karamel utasema kwa fanya kwenye sufuria za watu.
Wewe nakuaga na maji yangu kwenye kibopo hapo, nikiona kimehappen naangalia kuna huku nashusha maji, nyama inashuka pale. Wewe nafurahi.
Jani, sasa Mr. Robert babu, hivi ni chakula gani bwana ukipikiwa una enjoy wewe?
Sawa. Wewe Thomas bwana, mimi bwana nikueleze tu kweli kutoka moyoni babu.
Eh, babu.
Wewe bwana mimi nipikiwe kipande cha leseni alafu kimechangana na top cover pale alafu wewe na rojo kidogo babu. Wewe.
Sasa sikiliza babu, kula Terodend Cheses pamoja na side mirror tatu za kuhoka.
Sawa. Hivi Thomas babu ushakula wiper iliyoka girigiriani wewe?
We. Jani, ushakulaga top roof we.
Wewe jamani hujashushia oil ya Fiat babu ni balaa.
Sasa chukua hizi taa za 109 babu, changanya plate number, weka hapo na steering wheel. We.
Hivi babu ulishakula bajaji viwili kachangana na to yake wewe?
We, lakini we Roger sio kavu.
You can't imagine babu.
Babu, shushia hapo na majabetu kidogo babu. We.
This is never seen before.
Never ever seen before.
Wow, very nice bana. Wanyamwezi sana nyinyi. Sana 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 sana. Mtu akitaka kuwafungulia garage awaweke sehemu moja, mko tayari?
Tutashukuru sana Meku, tutampigia magoti tumuombe kwa Mungu maisha marefu sana.
Eh?
Haki ya Mungu Meku.
Eh? Ya kimeko kabisa. Mbona kwa mkibosho wapi?
Mimi kibosho kilimo kwa babangu, afu kibosho umbwe ni kwa mamangu mzazi.
Eh. Napajua bana. Hongera sana. Watu mchaga fulani hivi.
Asante sana.
Na wewe nyumbani kwa mama ni wapi?
Mimi kwa mamangu ni Kimashuku, kijiji cha Kimashuku wilaya ya Hai.
Hai, napofahamu pale Boma Ng'ombe.
Bomang'ombe kule pia ni nyumbani. Ukija pale Kimashuku maeneo mnadani ni nyumbani. Yes.
Safi sana. Bana, mimi niwatakie kila laheri.
Lakini pia Arusha pia ni nyumbani.
Sasa ndo
Okay, na sasa hivi ndo mko Arusha.
Yes.
tumejikita kabisa pale, familia zetu nini fresh.
Okay. Safi sana.
Yeah.
Machalio wa Arusha mnawaambiaje na hii baridi?
Hasa chali yangu yani Unajua nini dingili?
Dingi.
Kwanza hapo Chuga ni kuna baridi fulani, kwanza ni mafrekecheto ni kidingini kelele ni kabadest, yani huwezi amini yani.
Yaani hiyo baridi hapo chugani chali yangu nikamzozo chali yangu najipiga mashuka kama nane hivi na bado naota moto chali yangu.
Sema chali hara nini chali yangu? Hiyo baridi sisi tumeshaelewaga bablide, kwa hiyo tuletea hata kwere yani ile ni aje.
Eh babu. Unafikiria basi hata Arusha ni weusi chali yangu ni ile baridi. Jua pale ikianza kuwaka tu anakuwa weupe wenyewe chali yangu.
Sema chali yangu ni nini? Watu wa Chugastani kwanza wanakuwa na rangi yao fulani hivi amazing.
Eh baba.
Wewe unaelewa kwanza hapo Chugastani ndio sehemu inaongoza kwa piskali arifu.
Kwani pisi kule kwanza zinajielewa zinatafutaga hela laana chali yangu.
Afu watoto wa Chuga wanaaga mbili. Yaani ukimletea mbili anakuambia sasa dingili.
Nini nataka kuleta hapa se?
Mbona kama unataka kuleta bablide ile penzi linaanza tu likakatika likapita zake hivi, afu mimi nikapita na ambition zangu sio zake hata.
Uje upate pisi hapo bombom chali yangu afu kamleta makosa. We anakuchomea ndani.
Anakueleza kabisa kwamba sasa dingi. Dingi nieleze ile penzi linaendelea au tumelikatisha, na kama tumelikatisha
Kila mtu achukue mazaga yake apite hivi usinilete.
wewe kama vipi na mimi tuchukue mavitu yangu nipite kushoto.
Chali yangu manzi ya chuga apigwage. Ukimpiga manzi ya chuga umeisha.
Anadai ya kwamba baridi hakuna kuoga ni kuishia mvuke.
Yaani kwanza yani wewe unachukuliaga tu maji kidogo niko hapa chali yangu natoa hiyo tongo tongo tu kwa fasi dingi nione mbele. Hata usawa nayo.
Amnaga mbili.
Mguni mweusi unafikiria nyoka ametoka kutamia mayai.
Bana, asanteni sana bana.
Asiwana sisi tunashukuru sana, salute sana Ayo TV.
Amna noma baba.
Bless.
Aminia sana.
Alafu tumesahau kitu kimoja. Meku mwambie Millard Ayo amwagilie moyo babu.
Millard Ayo kwanza kuna ujumbe wako hapa Meku. Ngoja, kuna tunamficha kwani?
Wewe Mr. Thomas mbona sikiza wewe. Millard Ayo unatakiwa umwagilie moyo kwa wakati bwana.
Eh babu.
Wewe unamwagilia moyo kwa nukta nukta sana bwana.
Bwana moyo aurukiwa tena vitoni bwana.
Eti jani.
Alafu usimwagie na mbege ile machiche kinatia pale, moyo utakuja kupata heart attack which is going to be in the world before coming sooner vibration bwana.
We. Which is very highness bwana Millard Ayo bwana wewe.
Mwagilia moyo babu.
Mwagilia moyo, usipomwagilia moyo babu.
Eh babu.
Tutakukamata kupeleka nyumbani tukuze masuala matatu. Kwa nini mwagilie moyo wewe?
Alafu tutakufungia GPS Millard Ayo.
Hey, Jani.
Tukikufungia GPS hapo babu, tutakuwa tunakuangalia kila mahali unaenda.
Jani.
Kama mwagilie moyo babu.
Mwagilia moyo asubuhi, mwagilia moyo saa 6, mwagilia moyo na jioni. Mbona unapitia mambo mengi? Unafaa kupanda lift hapa ni kazi ndogo ya.
Na